Naomba nimalizie kabla sijaruhusu maswali. Kikubwa hofu mashabiki wa kokote walipo, niwaondoe hofu bodi ya wakurugenzi. Kama kuna mtu yupo ana hofu, niwaondoe hofu, kwa sababu sisi mashabiki ambao tumedhamiria kuhakikisha tuna, wanasema machozi, jasho na damu, tutahakikisha kwanza tunawasupport wachezaji wetu, lakini pili tunahakikisha tunawaelekeza nini tunachokitaka wakifanya. Kikubwa tunachotaka kutoka kwetu sisi ni ushindi. JB kaongea hapa, tuna kikosi bora, tuna mwalimu bora. Leo kulikuwa na hali ya hewa asubuhi sio nzuri, mpaka tumekuja kufanya press yetu ndani, lakini niwaambie, mwalimu anasema kuwe na mvua kuwe na jua, ushindi uko pale pale. Lazima mwakilishi ajulikane na msindikizaji ajulikane. Simba ataendelea kuwa mwakilishi, lazima Jumamosi tukawaonyeshe kwa nini sisi wawakilishi. JB ametuambia hapa kuwa tunatakiwa kila mtu akae sehemu yake stahiki. Katika maisha hatuwezi kuwa sawa, mnaweza mkakaa wote watoto, lakini lazima kuna mwenye upeo na asiyekuwa na upeo, na sio dhambi. Kwa hiyo sasa huu ni wakati wa kila mtu kuchukua cha kwake. Simba arudi kwenye nafasi yake, ndugu zetu warudi kwenye nafasi zao. Kwa kila mtu ataenda kuishi katika mazingira aliyoyazoea. Sasa hivi ni wakati wetu sisi Simba kurudi katika nafasi yetu. Nisiwafiche, tunakwenda kumpiga mapema sana, tunakwenda kumpiga mapema sana. Hana jitihada yoyote ya kusema atoka pale, hawezi. Njia alizokuwa anatumia tumezijua, mlango alioingilia tumetokea, walichofanya tumekijua. Ndio maana tunasemaje, hana pa kutokea. Kama kafara jua, kama mchezo tunaujua, kama sijui mandumba tunajua. Hapa leo iwe mvua iwe jua, lazima afungwe mtu. Mmeona, tutawapa option tatu, wachague pira au pira bahari. Ikija mvua sisi tunacheza, mmeona juzi tulivyowanyosha watu eh. Ikija akitaka pira kasi, Morrison yupo pale, atawacheza, atawakusanya, atawamwaga kama alivyowakusanya wale kusanya na suti zao, akaja akawamwaga. Saizi wanatapatapa. Lakini ukitaka pira gamia ambao limerudi rasmi, huu ndio wakati wetu sasa jamani. Kwa na nyinyi mkae mabalozi wema, mkae mabalozi wazuri, kuwa Simba ndio wakilishi pekee kwa sasa hivi. Na ruhusu maswali ndugu zanguni, kama mna maswali yoyote, karibuni kwa maswali. Kabla hatujapiga picha kwenye bana yetu nyuma nzuri na jezi zetu, ruhusu maswali kutoka kwenu. Karibu hapo na ndugu yangu kutoka TBC. Unasema
Kwa nini mmejihakikishia ushindi na kusema kwamba ushindi wenu unaenda kudedicate kwa watoto yatima kwa
kwa sababu kikosi tulichokuwa nacho, wachezaji tuliokuwa nao, lakini mwalimu tuliokuwa naye, mmeona ana muda mfupi, lakini timu imebadilika. Mimi nisikufiche, ndio mwalimu wa kwanza naona aliruhusu kila mchezaji uwezo. Tulikuwa kumuona mwingi sana, kuna kuanza wameanza ambao ni kigezo kinaonyesha kabisa huyu mwalimu amekuja anaitafuta chemistry ya wachezaji. Kwa hiyo hilo la kwanza linanipa jeuri, lakini la pili, tuna uongozi thabiti. Mpira ni uongozi, tuna uongozi thabiti. Ukiangalia pale bodi ya wakurugenzi, Madam CEO, lakini makocha, benchi la ufundi, hata ukija huku kwa mashabiki unaangalia kabisa viongozi ambao ni weledi, ambao wanakwenda na usasa. Hatuna mtu pale ambao useme bwana huyu mamluki. Safari hii haona pa kutokea, kwa sababu ndani ya timu hatuna mamluki, wote tupo na siri zetu ndani, sawa? Hatuna mtu sijui kusema atavusha mambo yetu, hakuna hata mmoja. Kwa hiyo tunajihakikishia ushindi upo pale pale, na ndio maana tumesema mapema tuna dedicate ushindi huu kwa watoto wote wanaishi katika mazingira magumu, watoto wote wanakaa kwenye vituo vya watoto yatima ambao wamepoteza wazazi wao au wengine kwa changamoto zozote, ndio tunaenda kudedicate ushindi huu. Na Ijumaa tutakula nao chakula pamoja, tutashare nao furaha, kisha Jumamosi tutawafurahisha zaidi. Mwingine? Ndio.
Unawaandaa vipi mashabiki wako kuelekea mechi hii? Endapo kama mtapoteza na ushawahakikishia kwamba mnaenda kushinda. Vipi neno lako kama mkipoteza, uandae kisaikolojia kwa sababu kuna matokeo matatu.
She, kwa hali tuliofikia na uwekezaji tuliokuwa nao hatuna option. Unajua kwenye maisha mtoto hata unapomlea kuna kipindi ikifika, unajua watoto tuna option ile. Unaweza kaamua baba mimi siendi shule, mimi anakuchekea, lakini kuna option ikifika lile darasa la mtihani, upo form 4 darasa la 7. Yaani hautakiwi kuchagua option nyingine kwa sasa hivi. Kwa hali tuliofikia Na nchi hali tulipofikia, angalia mama anavyopiga vile, sisi hatuwezi kuwa na option kwa sasa hivi. Tunachotaka ni ushindi, hakuna lolote lingine, na niwahakikishie ushindi tunaupata. Ushindi tunaupata, hawana pa kutokea. Shehe, ukimjua mpinzani wako kinaga ubaga, ukimjua mpinzani wako ndani nje, hata kushinda nini?
Baba, niongezee tu hapo.
Ongezea.
Kwa faida ya mpira, narudia tena, kwa faida ya mpira, hata nyinyi mnatakiwa muiombee Simba ishinde. Kwa nini? Kwa sababu timu yoyote yenye uwekezaji mkubwa na timu iliyojiandaa vizuri inatakiwa ishinde ili iwe chachu kwa wengine wawekeze. Unajua, mtu akishinda ambaye hajajiandaa wala hajawekeza inaonekana kama fluke, na hii inajenga kimentali kwamba hata mimi ninaweza bila kuwekeza. Simba ndiye mwakilishi, tuna kocha bora ambaye ametoka Madrid, dunia nyingine. Tuna wachezaji ambao wana experience, wamecheza klabu bingwa kwa muda mrefu na sasa wako kwenye kombe la wawakilishi. Kwa hiyo ukipiga hesabu ni timu iliyoungwa kwa muda mrefu, ikifungwa ama ikipoteza ule ubora wake haitoi chachu kwa timu nyingine kufanya vizuri au kuwekeza. Na waomba hata nyinyi muiombee Simba ishinde kwa faida ya mpira.
Tunaomba muiombee Simba ishinde kwa sababu ya kukua kwa mpira wetu. Ili mpira wetu uweze kupiga hatua, lazima Simba ishinde. Tusiposhinda sisi, unajua lazima hata nyinyi waandishi mnatakiwa mfahamu. Kuna kusajili wachezaji kwa kufanya scout na kuna kusajili wachezaji kwa mihemko. Simba haisajili wachezaji kwa mihemko, inasajili kwa kufanya scout. Mmeona uwezo wa Peter Banda. Mwanzo wakati anakuja kila mtu akaonyesha kidole.
Kawanda
Oh, mtoto. Lakini angalia amedhihirisha udaktari wake halisi uwanjani. Mtoto mdogo hana hata Krismasi mbili yule Dar es Salaam hapa. Lakini angalia vitu anavyofanya uwanjani.
hata moja hana.
Hata moja hana. Ndio hii inayoingia kwanza.
Na yule ni mchezaji wa baadaye. Yaani hapa anagusagusa tu. Ni mchezaji wa baadaye wa miaka miwili. Ndio utamuona vizuri. Yeye Sakho na wale mabeki wengine wale ni wachezaji wa
Asante. Kama basi mwandishi hujajua mechi ya Simba na Yanga sijatoa ahadi. Nilitoa ahadi ya mechi na wale Galaxy. Kwa hiyo mwandishi tayari hauna kumbukumbu. Mechi ya Simba na Yanga na uhakika wa kuwafunga. Sawa, kwa hiyo swali lako limekufa. Mechi ya Simba na Yanga kwa mara ya kwanza nawaambiaje? Nimekaa hapa kwenye duka la Fred Vunjabei. Naomba nikuahidi wewe hapo wewe. Nakuwekea ahadi. Unatoka chombo gani? Unatoka Ayo? Ayo TV. Narudia tena. Endapo Simba yani tutapoteza ule mchezo, nitakupa 200,000. Na
Ai, nitasimamia. Mimi mtu mzima hawezi kuahidi nitasimamia.
ndio maana nimekaa kwenye uwezo, ukiniambia ndogo ndio uwezo wangu, usinilazimishe. Nakwambia kabisa. Na wewe Simba ikishinda, nataka kupitia kurasa yako na kupitia Ayo TV, kila baada ya masaa 24 lazima iende content ya Simba. She ni win-win situation. Sawa. Naomba nikushike. Mwingine mwenye swali?
Yule mshabiki wa Yanga.
Atakuwa mshabiki wa Yanga yule. Katumwa. Maswali yameisha? Yes.
Umesema una ile lakini endapo Simba
Watafungwa bwana. Yes, anasema watafungwa.
unawaahidi nini sasa mashabiki na wengine waahidi nini kwa mashabiki?
Mashabiki wa Simba kwanza niwaambie tu, swala la kupoteza jamani hakuna.
Kwa nini unazungumza hivyo?
She, kwa nini unaongea, yani unaongea kufeli katika maisha? Mimi toka nimezaliwa mimi namshukuru mzazi wangu aliniambia swala la kufeli kwenye maisha yako futa. Na sijawahi kufeli toka nipo shule ya vidudu, shule ya msingi, sijawahi kufeli. Na sijawahi kukaa kwenye group ambalo halijapata wani. Mimi watoto niliosoma nao, ukikaa kwenye group na mimi una wani. Watafuteni watu, mtafuteni mtu anaitwa Hassan Akiru, mtafuteni mtu anaitwa Omar Madus Omar yupo NBC Benki, watafuteni wale walikuwa marafiki zangu. Sijawahi kuwa kwenye group mimi la kufeli. Nikiona kwenye group la kufeli hunioni. Kwa hiyo swala hilo unaotaka kusema, mimi mashabiki wa Simba niwaambie tunakwenda kushinda. Huu mchezo tunakwenda kushinda. Machozi, jasho na damu pale tunaenda kufia. Wachezaji watakwenda kufia pale. Bora tukapoteze mchezo wa Namungo au mchezo mtu yoyote, lakini sio hawa kutufunga tena. Haiwezekani hata siku moja. Tunakwenda kuwafunga. Na niwaambie, kama kuna mwandishi, kama kuna chombo cha habari kinategemea Simba mechi zake zijazo ipo cha kuongea, tafuta content nyingine. Umechelewa sana.
Hata watu wa beti
Wanasema Hata watu wa beti, kama mtu una beti
Wameipa nafasi Simba kushinda, kwa hiyo wameipa max.
shinda.
Angalieni beti zote.
Angalieni, wanajua.
Au nyambeti.
Wanabeti hawa, anganajua. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu zangu waandishi na mashabiki wa Simba, swala la kupoteza kwa mechi ya Jumamosi tarehe 11, tarehe ambayo haigawanyiki kwa mbili, my brother from another mother, namba haigawanyiki kwa mbili.
Inaitwa namba witili.
Asante. Namba witili. Tunawafunga mapema mno. Mapema mno.
Swala la kumalizia, kulikuwa na maswali mengi sana kuhusiana na ujio wenu Rwanda. Leo Rwanda, taarifa kwamba
Mambo ya kocha.
Mambo ya kocha.
yuko wapi Rwanda, kama yuko bado hajarejea.
Hiyo sasa, hiyo utaongea na mwalimu. Tunafanya mazoezi ya kuelewa. Taarifa za kiufundi atazitoa mwalimu. Mwalimu atazungumza, sawa? Atazungumza na tutakuwepo sehemu ya mazoezi, mwalimu atazungumza, atatoa uelewe anaendeleaje, yuko wapi na nini. Sio kazi yetu. Mimi kazi yangu napata ushindi.
Tunajua alipo, lakini sio kazi yetu.
Cha kuambia Simba ni klabu kubwa, imesajili kikosi kipana. Mmeona tumecheza mechi mbili bila Lwanga na timu imequalify. Simba sio klabu kwamba mfulana akikosekanika ipate ushindi. Kwa hiyo hii ni klabu kubwa, imeuza imeondoka Chama, imeweka mix, Simba kwenda makundi. Kwa hiyo ni klabu kubwa sana.
Nani ambaye hajaamini uwezo wa Ajibu Dabra Mkude? Nani alitegemea uwezo wake pale pale? Makofi jamani, waandishi.
Na hao wachezaji ni faida kwa nchi.
Nisiwafiche.
Au national team.
Jamani, angalieni wakili msomi alivyokuwa anarendemka uwanjani. Alikuwa anaondoka na kijiji. Mtu anaambia anaitwa mwenyekiti wa kijiji anavyoondoka na grupu la wachezaji. Jamani, niwahakikishieni tunakwenda Wonders, tunakwenda kurudi. Mwandishi wa habari kwa niaba ya wasanii watu maarufu wenye ushawishi mkubwa Tanzania, na kwa niaba ya kwangu mimi DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania na Afrika kwa ujumla, naomba niwaambie tarehe 11 saa 1 au saa 2 usiku kwenye kurasa zenu na kwenye media zenu, kwenye vyombo vyenu vya habari zinakwenda kutaradadi rangi nyekundu na nyeupe, na ikawe heri kwenu mkapate maneno mazuri ya kunena, hasa Simba itakapofanya maajabu uwanja wa Taifa. Na ninaomba heshima na taadhima zote mumkumbuke Pablo ametokea wapi. Kwa hiyo mtakapoanza kutoa sifa zenu mkumbuke Pablo anatokea wapi.
Kumbushe tu, labda uasisitize tu kwamba bosi ni mmoja mo. Yaani huwezi kuwa bosi mjini kama hujateka.
Amemalizia kitu kizuri sana huyu. Kwa hiyo ndugu zangu ni hivyo, mashabiki tukutane uwanjani, wanahabari njooni uwanjani, tunakwenda kumaliza mechi mapema. Baada tutazungumza sisi tu, na niwahakikishie Jumapili mashabiki wote wa Simba baada ya ushindi, ile Jumamosi tumeshinda, Jumapili watu wote watakwenda kanisani, tuonyeshane tukupale bwana, kanisa hili tunabeba waandishi kanisani, kanisa hili. Yani Jumapili tunaamka mapema kwenda kufanya ibada ya kwenda kumalizia kifo chao wale mabwana. Tukiwa na jezi zetu. Asanteni sana waandishi.